Ni usiku wa saa 4, baadhi ya wahitimu wa vyuo vikuu nchini Tanzania wakiwa wamelala wakiota ndoto za kupata ajira. Mtizame mhitimu huyu aliyeamua kujishughulisha na kazi ya kondakta.
Kwa majina mimi naitwa Ombeni Patrick Stanley. Ila mara nyingi kwa mazingira ya chuo na hata nilipokuwa nikisoma chuo nilikuwa nafahamika kwa jina la Stanley. Umeona? Mimi nilizaliwa mwaka ni tarehe 15 mwezi wa 6 1994 Mvumi Mission Dodoma, wilaya ya Chamwino, katika hospitali ya Mvumi Hospital ndio nilipozaliwa. Nilisoma shule ya msingi Mvumi Primary School ambayo iko pale pale Mvumi Mission. Nilianza darasa la kwanza mwaka 2001 na nikamaliza darasa la saba mwaka 2007. Nikafanikiwa kufaulu kwenda sekondari ambayo nilifaulu kwenda sekondari ya kata. Kipindi hicho ndo zinaanzishwa yani. Sisi tukawa tuko form 1, alafu shule kwa kuna form 2. Kwa maana kwa shuleni kipindi hicho kwa kuna form 1 na form 2. Sisi tukiwa kama form 1 mwaka 2008. Tulisoma pale tukamaliza form 4 mwaka 2011 katika shule ya kata. Nakumbuka matokeo ya kidato cha 4, ufaulu, watu ambao walifaulu walifanikiwa kuendelea na kidato cha 5 walikuwa watu watatu tu. Katika watu watatu na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa ni mmoja wapo. Nilikuwa division 3, 3 ya 25. Na wenzangu wengine wawili wakitoka vijiji vya jirani, mimi nikitokea pale pale Mvumi. Nikafaulu kwenda Advanced Secondary School ambayo nilisoma Bagamoyo High School. Ilipo katika wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, mwaka 2012 mpaka 2014. Bagamoyo nilisoma combination ya HKL, Historia, Kiswahili na language au lugha. Namshukuru Mungu pia nikaweza kufaulu pale kidato cha 6 kwa matokeo ya division 1 ya 7. Nikaweza kufanikiwa kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ambapo chuo kikuu cha Dar es Salaam nilisoma Bachelor of Arts with Education based in History and Kiswahili. Katika chuo kikuu cha Dar es Salaam nimesoma vyema vizuri tu toka mwaka 2014 ile first year mpaka nikaja nikamaliza 2017. Na nimefaulu vyema pia nikiwa na upper second class. GPA nzuri tu ya 3.6. Nadhani ni masuala tu ya kimaisha. Unajua katika maisha ya leo kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa vijana wengi wasomi, kwamba mtu kasoma alafu anakosa ajira na bado anahangaika kutafuta ajira. Mimi nilipomaliza chuo, of course nilitafuta ajira katika sehemu kadha wa kadha. Kwa masomo yetu sisi arts kidogo yana changamoto katika kuajiri, maana nasadikika kwamba walimu wengi wa arts wapo katika mashule kuliko walimu wa science. Kwa uhitaji walimu wa arts ni upo hafifu sana kulinganisha na uhitaji walimu wa masomo ya nini? Masomo ya science. Na sehemu zingine ambazo nilifanikiwa kupata shule, ila mishahara kidogo ilikuwa haikizi mahitaji kwa maisha yetu ya mjini. Unaambiwa utakazi utapata, lakini mshahara 250,000, mwingine anakuambia 300,000. Kwa ukifikiria nyumba ambayo unakaa ulikopanga kwa miezi 6 tu, kodi ni labda unakuta 350,000 au 400,000. Ukiangalia maisha mjini, nauli, uende shule urudi, bado hujala, bado hujakidhi mahitaji yako mengine ya msingi, vocha, bado kuna nyumbani wanakutegemea. Kwa hiyo nikaona kabisa yani kwa mazingira haya hapana. Nikajiingiza katika masuala ya uuzaji wa chips. Nilikuwa na goli langu, nilifunga goli la chips, lakini baadaye kodi zikaja kunisumbua, nikashuka. Kisha siku nikakutana na jamaa mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yangu anaitwa Bwakila. Huyo brother yuko maeneo ya Mabibo Hostel, yeye ni dereva wa shuttle bus za Mabibo Hostel tu chuo. Akanichukua siku moja moja tunafanya naye kazi za usiku hizi. Niingia chuo kwa kimefungwa. Kwa chuo kimefungwa, walikuwa wanafanya kazi za kuchukua watoto wa hizi primary. Wanachukua asubuhi wanapeleka shule, wanakurudisha jioni, ile jioni wanafanya kazi usiku kutafuta mafuta na posho. Kwa ile saa mnajichanganya kupiga ruti, kama utapakia kwenda Gongo la Mboto, utapakia kwenda Mbezi, utapakia kwenda Tegeta. Lengo ni kuweza kupata chochote kitu muweze kujikizi na mahitaji ya hapa mjini. Lakini katika maisha ya kuendelea kuishi na watu vizuri, baadaye mimi nikaja nikafanikiwa. Mwanzo nilikuwa kama conductor lakini day worker, lakini baadaye nikafanikiwa mimi nikapata gari, nikawa conductor wa gari ya bla zangu mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Eriki au fuata maelekezo, nikafanya naye kazi. Baada ya muda kadhaa gari yake ikapata majanga, baadaye ndo nikaja nikahamia kwenye gari ya kakaangu ambaye niko naye mpaka leo toka mwaka jana mwezi wa 12, anaitwa Frankie, ambaye kwenye gari hii ambayo ndugu mtangazaji ulinikuta anafanya kazi mpaka leo. Umeona? Lakini the whole story, unajua ni watu wachache sana kuweza kuona watu wengi wanafanya kitu kama hichi.
Umeona? Lakini vitu vingi kama hivi vinakuwa vina background. Kwa hiyo hizi ni kama hustle ambazo mtu mwingine anakuwa kishaanzaga chini japokuwa katika kitu tofauti. Mimi toka niko primary maisha yangu kidogo hayakuwa, yaani maisha, familia yetu sisi ni familia ya maisha ya kawaida. Sio familia ya maisha ya juu sana wala sio duni kabisa. Umeona, maana ingekuwa duni kabisa pengine yamkini tusingeweza kupata hata elimu, lakini nilifanikiwa kusoma na baadhi ya ndugu zangu wamesoma. Kwa hiyo maisha ya chini. Mimi nilianza kuhangaika tu kitambo, yani ile spirit ya kufight ninayo muda mrefu. Dodoma nakumbuka pindi sisi tunakuwa, kulikuwa kuna shida sana ya maji. Kipindi kile miaka 2005 na ngapi na sita. Kwa mimi nilipokuwa shule ya msingi ni kwanza nilikuwa nimechimba kisima changu korongoni au mtoni kule maeneo ya Dodoma, nikawa nauza dumu moja shilingi 50 50. Katika kuuza kule moja shilingi 50 nilikuwa napata hela ambazo lazima natumia tusheni, zingine nasaidia baadhi ya mahitaji ya nyumbani, maana mimi nina baba na mama, lakini maisha yangu nimekuwa nikilelewa na mama peke yake. Baba na mama walitengana muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nikawa nauza maji korongoni, napata hela kidogo. Baadaye shule ilivyochanganya nimeingia sekondari, tukawa tunachimba vile visima, niko na rafiki zangu. Vile visima siku ambazo tunaenda shule, mama na mama yake na rafiki yangu wanaenda wanauza, kwamba wanapokezana zamu. Nyumbani wanarudi na hela 3000, unaweza kurudi kwa siku wanarudi na 5000. Na maisha kijijini hayana gharama sana. Unaweza kutoka kwa siku nyumbani mka spend labda 2000, 2500. Umeona? Kuna kuta ile hela mama ambayo anaweza kauza kwa siku apate 4000, 5000 ni hela kubwa sana. Lakini mimi akinipa 500 nikienda tusheni labda vipindi vyangu vile vya tusheni kwa siku ni shilingi 400, nabaki na ile 100 ambayo mimi naweza kaenda shule nikala miogo na nikasoma vile vile. Umeona? Baada ya hapo nilipofika form 3 nikaanza kujisoma masuala ya kilimo. Nikawa nasoma huko na nalima mboga mboga, nalima na nyanya. Bahati nzuri nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Robinson Malima. Yeye kwao kidogo alikuwa na eneo kubwa, pia akawa na zile manemeka pump zile ambazo unaweza kuwa na pump unakanyaga afu unamwagilizia. Tukalima sana nyanya kama nusu heka. Shule ambayo nilikuwa nasoma mimi, hiyo ya Mvumi Mission Secondary School, ilikuwa iko mbali kidogo na mazingira ambayo nilikuwa naishi. Lakini katika ulimaji wa nyanya tulifanikiwa kupata debe kadhaa za nyanya tukauza. Nikapata hela ambayo niliweza kulipa ada nikiwa form 3, nililipa ada form 3 na form 4, na pia nikaweza kununua baiskeli. Baiskeli ile kana nisaidia asubuhi nisichelewe kwenda kuhesabu namba shule, kuepukana na viboko na adhabu kadhaa kadhaa za shule. Of course ikawa inanisaidia mpaka nilitoka pale nikaja nikamaliza sekondari, nikafanikiwa nikaenda Bagamoyo. Mpaka nimeenda Bagamoyo sasa ndo nikafanikiwa pia nikaenda chuo ile first year.
Je, baada ya kuingia chuo kikuu nini kilifuata?